Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana
Hujambo, hebu fikiria upate habari ya kwamba mfalme mwenye nguvu sana amezaliwa, na wewe ni mmoja wa watu wale wachache ambao wametunukiwa heshima ya kwenda kumuona na kumshangilia. Je, waweza dhani amezaliwa wapi? Je, ni katika mji ule mkuu sana duniani? Na je, waweza dhani ya kwamba amezaliwa katika hospitali ya watu wa hadhi ya juu sana duniani? Hebu tusome juu ya kuzaliwa kwake Mfalme Yesu. Tusome Luka mlango wa 2 kifungu cha 6 hadi cha 19. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makodeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaigiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Naona ile picha inayokuja katika fikra zao ni picha ya ikulu. Yawezekana wanadhani ya kwamba huyu Mwokozi ambaye ndiye Kristo Bwana amezaliwa ikulu. Hebu tuendelee, tusome kifungu cha 12. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Maajabu haya! Mtoto mfalme ambaye anastahili kuwa ikulu, yawezekanaje awe amelazwa katika hori la kulia ng'ombe? Tuendelee, tusome kifungu cha 13 na kuendelea. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Tunamuona mfalme mwenye nguvu akiwa amezaliwa, na wachungaji wanapewa habari ya kuzaliwa kwake na malaika. Katika kifungu cha 11 tumesoma na kumsikia malaika akisema hivi: maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Yaani huyu ambaye amezaliwa ni Mwokozi, ni mkombozi, ni yule ambaye amekuja ili kuwakomboa watu. Na wachungaji wanaposikia ya kwamba aliyezaliwa ni Mwokozi, wanajua ya kwamba huyu ni Mwokozi ambaye amekuja ili kuwakomboa. Na malaika anaendelea na kumuita Kristo Bwana. Anapomuita Kristo, anamaanisha Masihi, ambaye maana yake ni yule aliyetiwa mafuta. Ni yule aliyetiwa mafuta na tena ni Bwana. Yaani huyu ni mfalme mwenye nguvu sana. Ni yule mfalme ambaye kwa miaka maelfu manabii wamekuwa wakitabiri kumhusu, na ni mfalme mkuu sana zaidi ya wafalme wote. Ni mfalme ambaye angetawala milele. Malaika anaposema ya kwamba aliyezaliwa ni Mwokozi na ndiye Kristo Bwana, wachungaji wanamtambua, wanajua ya kwamba huyo ni Masihi. Na kwa hivyo yawezekana walidhani ya kwamba alikuwa amezaliwa ikulu. Lakini malaika alipoendelea kunena nao, aliwaambia ya kwamba amelazwa horini. Aliyekuwako ikulu siku hizo, ambaye alikuwa akijiita mfalme wa Wayahudi, alikuwa Herode. Na kulingana na vile Mungu alivyokuwa amenena kuwahusu Waisraeli, wafalme wao walikuwa wawe wakitoka katika kabila ya Yuda. Jambo la kutatanisha ni kwamba huyo mfalme Herode hakuwa ametoka katika kabila la Yuda, na hata hakuwa Muisraeli kamili. Waisraeli walikuwa wana wa Yakobo, lakini mfalme Herode inasemekana ya kwamba yeye alikuwa wa uzao wa Esau. Kwa hivyo, kulingana na maagizo ya Bwana Mungu, Herode hakustahili kuwa mfalme wa Waisraeli. Na hata ukisoma neno la Bwana utasikia ya kwamba aliposikia ya kwamba mtoto mfalme amezaliwa, alitaka kumuua. Na si kutaka tu, aliwaua watoto wengi sana akitaka kumuua huyo mtoto. Sasa malaika ananena na wachungaji na kuwapa ishara ambayo wataona na kuweza kumtambua huyo mfalme ambaye amezaliwa. Anawaambia hivi: na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Swali ni je, kwa nini huyu mtoto ambaye ni Mwokozi Kristo Bwana alazwe katika hori la kulia ng'ombe? Inasemekana ya kuwa kulingana na desturi za Wayahudi, hori la kulia ng'ombe ilikuwa inatumiwa kuwatayarisha wanyama ambao wangetolewa dhabihu ili wawe wanafaa na wawe hawana ila. Na kwa hivyo hii ni ishara kwamba aliyezaliwa ni mwanakondoo wa Mungu. Ni mwanakondoo wa Mungu ambaye ametumwa na Bwana Mungu ili kuwakomboa walimwengu kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Kulingana na mpango wa Mungu, mfalme huyu atatawala hapa duniani kwa muda wa miaka 1000, na ufalme wake utakuwa ni ufalme wa amani na tena ufalme wa haki. Na ili uweze kuwa ufalme wa amani na ufalme wa haki, lazima dhambi iondolewe kwanza. Wale ambao watakuwa katika ufalme wa Bwana Yesu ambaye ni mfalme wa amani hawatakuwa watumwa wa dhambi. Na kwa hivyo tunamuona mwana-kondoo wa Mungu akija ili kwanza alete ukombozi, watu waweze kukombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Amezaliwa katika zizi la ng'ombe na amelazwa katika hori la kulia ng'ombe, kuonyesha ya kwamba yeye akitolewa kama dhabihu atatolewa mara moja na hiyo sadaka itatosha. Kama wanyama wanaweza kufurahi na kushangilia, twaweza kusema ya kwamba ni wakati wao wa kufurahi na kushangilia, kwa sababu hawatachinjwa tena ili watolewe dhabihu. Dhabihu ya mwanakondoo wa Mungu imetosha. Tena hori la kulia ng'ombe ni ishara kwamba kila mtu anaweza kumfikia mwana-kondoo, awe ni mtu wa hadhi ya juu au awe ni mtu ambaye ni wa chini sana katika jamii, anaweza kumfikia. Tunasoma hapa na kusikia ya kwamba walioenda kumwona mfalme aliyezaliwa ni wachungaji, na wachungaji walikuwa watu wa chini sana katika jamii. Ukiendelea kusoma neno la Mungu, usome katika kitabu cha Mathayo mlango wa 2 kifungu cha 1, utaona ya kwamba kuna watu wengine ambao walienda kumuona mtoto Yesu, na hao walikuwa mamajusi wa mashariki. Inasemekana ya kwamba mamajusi wa mashariki walikuwa wafalme, yani walikuwa watu wa hadhi ya juu, walikuwa wasomi, na tena walikuwa watu wenye nguvu, watu wenye mamlaka. Na kwa sababu mwana-kondoo alizaliwa akiwa chini sana, waliweza kwenda na kumuona. Kama angelizaliwa katika ikulu, wale ambao wangeenda kumuona ni mamajusi, kwa sababu hao walikuwa watu wenye mamlaka. Lakini wachungaji, kwa sababu walikuwa watu wa chini sana katika jamii, pengine hawangeruhusiwa kumuona. Bwana Yesu ambaye ni mwanakondoo wa Mungu alikuja akiwa mvumilivu sana kiasi kwamba angeweza kufikiwa na kila mtu. Alikuja kwa ajili ya watu wote. Alikuja kutufia sisi sote, ili tunapomwamini tunaokolewa, tunafanyika watoto wa Mungu, tunakombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Kunayo hadithi ya mwana wa mfalme aliyempenda msichana wa mashambani, msichana aliyetoka katika familia maskini. Mwana wa mfalme alikuwa katika matembezi yake, na alipokuwa akitembea mashambani, akatazama na kumwona msichana aliyemvutia sana. Alipomuona akatoa amri na msafara ukasimama. Akatoka kwenye gari la kifahari na askari wakampigia saluti, huku akiwa amevaa mavazi ya kifalme. Akatembea kama mtu wa nyumba ya kifalme na akaenda akamkaribia msichana. Msichana kuona magari ya kifahari yamesimama na kuona askari wenye nguvu wanamtazama na kuona hata watu wengine ambao walikuwa wanashangilia sasa wanamtazama yeye, na pia kumuona mwana wa mfalme akiwa amesimama mbele yake, akaogopa sana hata akaanza kutetemeka. Mwana wa mfalme akamsalimia, lakini badala ya msichana kumjibu, yeye akawa hata hawezi kuongea, anatetemeka. Mwana wa mfalme akajaribu sana kumwogelesha, lakini msichana akawa hawezi kuongea. Mwana wa mfalme kuona ya kwamba ameshindwa kuongea na msichana, akaamua kurudi ikulu. Akajaribu kuendelea na maisha kama kawaida, lakini akawa akijaribu kufanya kazi hawezi, akijaribu kulala hawezi, anamuwaza huyo msichana wa mashambani. Mwana wa mfalme akawa ameamua ya kwamba hatakufa moyo, ya kwamba atarudi huko mashambani na atamshawishi huyo msichana mpaka akubali kuolewa naye. Kijana akawaza na kuwazua, akaamua atarudi huko mashambani akiwa kama kijana wa mashambani. Mwana wa mfalme akayavua mavazi ya kifalme, akavaa nguo kuukuu, nguo zilizochakaa, na huku akiwa hata nywele hajaichana vizuri, akaenda mashambani akatembea kama mtu wa kawaida. Alipofika huko akakaa na vijana wa kawaida, akawa na uhusiano mwema nao, na hata mwishowe wakawa marafiki. Yeye huku akiwa anaandamana na vijana wa huko mashambani, wakaenda kutembea kwa msichana. Msichana akawakaribisha, akawapikia chai wakanywa, Na ili kuonyesha vile wamefurahia, wakamwambia ya kwamba wataenda kumsaidia kulima shamba. Vijana ndio hao wakashukua majembe wakaenda shambani. Na huku wakiwa wanalima, msichana akiwa kati yao, mwana wa mfalme huku akiwa anaonekana ni mmoja wa vijana wa mashambani, akawa anamuogelesha huyo msichana. Msichana akamuogelesha huku akiwa na furaha, akiwa anatabasamu na hata anacheka. Kijana mwana wa mfalme kuona hivyo, akajiogelesha, akajiambia, hii nafurahi sana, naona sasa kuna matumaini. Kile ambacho nitafanya, nitakuwa nikimtembelea, tunalima pamoja na tunaongea. Kijana mwana wa mfalme akawa anamtembelea msichana, wanafanya kazi pamoja na wanaongea. Na walipoendelea kufanya hivyo, wakawa na ushirika wa karibu na hata mwishowe wakawa marafiki. Wakaendelea kuwa marafiki na uhusiano wao ukawa wa karibu sana, na msichana akampenda kijana kwa dhati. Hebu niifupishe hadithi, niseme ya kwamba msichana alimpenda mwana wa mfalme na hata akakubali kuolewa naye. Msichana akatoka mashambani, akaenda mjini, akaenda kukaa katika ikulu na mwishowe akawa malkia. Naye Bwana Yesu alipokuja hapa duniani mara ya kwanza, alikuja akiwa ameuvua utukufu. Akazaliwa kama mmoja wetu na akawa amenyenyekea sana. Akazaliwa katika zizi la ng'ombe na akalazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Na hiyo hali ya kulazwa katika hori ya kulia ng'ombe ikawa ishara kwamba yeye ndiye mwana-kondoo wa Mungu. Tena ikawa ishara kwamba yeye ni mnyenyekevu na anaweza kufikiwa na mtu yeyote, anaweza kufikiwa na kila mtu. Akaendelea kujinyenyekesha hata akafa kifo cha msalaba. Mwana-kondoo wa Mungu akatoa sadaka ili tupate ondoleo la dhambi. Swali ni je, umemwamini? Ukimwamini utaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Muamini na hakika utakombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.